Ni mahakama ya wilaya Itilima mkoani Simiyu ambayo leo hii imeendelea kusikiliza kesi namba 2883/2024 inayomkabili Mwalimu Subiri Edison miaka 37 wa shule ya sekondari Nguno iliyoko wilayani humo, anayekabiliwa na tuhuma ya kukutwa na mwanafunzi miaka 17, jina lake linahifadhiwa, akiwa naye chumbani kwake akifanya naye mapenzi. Kesi hiyo imefikishwa tena mahakamani hapo ambapo upande wa mashtaka ulikuwa unawasilisha mashahidi wake watatu ambao walitoa ushahidi wao dhidi ya tuhuma zinazomkabili mwalimu huyo. Kesi hiyo inayosikilizwa chini ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Robert Kahanwa, ambapo kabla ya mashahidi hao kusikilizwa, mwendesha mashtaka kutoka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka Justin Mhule alieleza mahakama kuwa mshtakiwa anakabiliwa na kosa moja la kubaka mwanafunzi, ambapo ilidaiwa kuwa alitenda kosa hilo Oktoba 7, 2024 katika kijiji cha Nguno shuleni anakofundisha. Mwendesha mashtaka huyo aliendelea kuieleza mahakama kuwa mshtakiwa alitenda kosa hilo kinyume na kifungu cha 130 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili e na kifungu cha 131 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanywa marejeo mwaka 2022. Mara baada ya mashahidi hao kutoa ushahidi wao, Hakimu Robert Kahanwa akaahirisha kesi hiyo hadi Oktoba 17 ambapo upande wa mashtaka utawasilisha tena mashahidi wake wawili na wa mwisho. Mshtakiwa yupo nje kwa dhamana mara baada ya kukamilisha taratibu zote za dhamana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.